Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
E bwana we. Simba mpira anacheza.
Ah, wapi, ah, wapi? Yanga ana mpinzani.
Simba mpira anacheza.
Wewe, Yanga ana mpinzani.
E bwana e.
Eh, eh.
Haya, tukae hivyo hivyo.
Mechi ya juzi umeangalia?
Sikiliza, eh.
Mechi ya juzi umeangalia?
Ipi? Ipi?
Simba anavyocheza na wale Waarabu wale wanajiita nini, Al Ahly. Kama uliangalia ile mechi ya Simba na Al Ahly, unaweza ukanitajia hata mchezaji mmoja ambaye alikuwa anacheza namba 8, alikuwa anacheza namba 8.
Ndiyo nakutajia namba 8, Haji Manara.
Nani? Mpira hujui? Kabeti mieleka. Mpira hujui, yani achana nao.
Oya mshikaji, inakuaje? Oya mambo vipi?
Fresh vipi?
Oya mshikaji vipi?
Ah, safi bwana.
Vipi? Naona kama mnabishana bishana hapo, mnabishania nini? Eh?
Hamna masuala swala tu ya mpira haya.
Sasa kwa mjadili vitu vya msingi, mnajadili kuhusu mpira. Oya. Hivi kati yenu kuna mshikaji yeyote ambaye shakaa na mzungu kupiga naye hata stori mbili tatu? Hakuna.
Sikiliza wewe, yaani umesikia swala la kukaa na mzungu, hizo ni mada sawa.
Habari zako, acha habari zako, hujawahi ndugu yangu. Kwanza mlikuwa mnazungumzia masuala ya mpira hapa. Mnamjua?
Katoka huko kaja huku katuona si ndio viroba kutuokota kila siku.
Hebu tulieni kwanza, tulieni. Hebu hapana, hapana, hebu subirini kwanza.
Eh, ushakuja tena mada zako.
Mnafahamu Ronaldo? Mnafahamu Ronaldo?
Namfahamu ndio.
Mnafahamu?
Eh.
Chai kunywa chai yule. Chai kunywa.
Wewe, oya, huyu mimi namfahamu fika.
Sasa mnabishana nini?
Ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo.
Hamna. Sasa sikilizeni, sikilizeni. Oya sikilizeni. Oya sikiliza, unajua issue ikoje?
Yaani stori zake usiamini hata moja.
Sasa sikiliza. Oya ngoja, ngoja sikiliza. Unajua issue ikoje? Yule bwana amesha kunywa naye chai. Tulikaa meza moja. Issue ilikuwa hivi. Umeona? Katika tumeenda pale mezani kuna utofauti kidogo. Hivi unajua mzungu anatengeneza vikombe lakini yeye chai ananywa kwenye kapu.
Ah, kaisha anza. Kapo wa mama wanabeba kila siku anaenda nao sokoni, kapo wanabebea mboga.
Anabisha. Anabisha. Hapana, wewe unaamini hiyo?
Tuambie kapo anyoa kapo.
Ah, ah.
Sasa sikilizeni, mimi nataka niwaambie tumekaa meza.
Sasa chai kwa
Ngoja kwanza wewe, kapu hakuna seli juu ya kapu, sikiliza.
Hamna mwanangu, si ndio? Ehe.
Hakuna seli juu ya kapu.
Basi nyinyi sasa ndio mlijui kapu.
Ngoja kwanza, hakuna ngoja.
Sasa mimi ndo nataka niwaelekeze kwamba issue ikoje.
hata sasa hivi nitaenda kubebea na nyumbani.
Nilishakwambia, nimekwambia.
Kapu.
Hamna bwana wewe, nataka niwaambie kwamba issue ikoje.
Ah, kaisha anza mambo yake. Ndio
Mimi
Sikilizeni sasa.
amesaka kupiga naye story bwana huyu.
nimekwambia huyu stori zake
Mimi si ndio nilikaa naye meza
Ah.
akifika
Kaisha
moja, sasa tunabishana kitu gani?
hizi.
umekaa mezani moja nani bwana wewe?
Sasa ndio nataka
Ah, wewe nani
Ah, kijiweni
niwamalizie story ilikuwaje.
kakudanganya mtoto gani? Ngoja kwanza, utamdanganya
Ehe.
kumekushinda, nenda nyumbani.
mtoto gani ukamwambia kapu?
Hapana, sikiliza. Ndio maana naambia
Ngoja kwanza.
Sio kila siku kuja kutudanganya
kwamba mzungu chai ananywa kwenye
Ngoja kwanza
bwana.
kapu.
wewe, hebu nisikilize kwanza niongee.
Ah.
Ngoja sasa issue hivi.
Ah
Nisikilize kwanza.
Haya, vikombe anatengeneza nani?
bwana wewe, kila siku umekuja kutudanganya.
Vikombe anatengeneza nani?
Anatengeneza nani vipi?
Mzungu.
Anatengeneza mzungu, si ndio?
Mzungu ndio.
Lakini yeye sasa chai yenyewe kwenye vikombe, chai ananywa kwenye kapu, ndugu yangu, amini hiyo.
Sijakataa, lakini sasa mimi nachokubishia wewe ni nani anayemdanganya kwamba utakayemdanganya kwamba kapu unanywea chai wakati
Atatengenezaje kikombe kidogo dogo yeye anywe kapu kubwa lote lile analiwekaje mdomoni?
Kumbe nyewe washikaji ndio hata muelewe.
ngoja kwanza.
Sasa nyinyi hamjawahi, mimi si ndio nimewahi, ndio nawaelekeza.
Ah, mimi sitaki bwana.
Ah, sasa chai itakaje kwenye kapu? Kapu linavuja.
Eh, chai mzungu ananywa kwenye kapu ndugu yangu, mimi ndo
Kapu lote lile
Kapu
nimekaa naye meza moja.
aanze kulinyanyua yeye
Kumbe nyinyi
linavuja, utawekaje chai kwenye?
atengeneze vikombe bwana.
hamuelewi.
Yaani wewe nisikilize.
Nilikaa naye meza moja mwanangu, eti uamini. Nilikaa naye meza moja sasa Ronaldo, wewe sikukwambia story ilianza vipi hapa.
Nani? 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 Nani?
Wewe nakuuliza. Mimi
Ah, mimi sitaki hata kusikia.
Yaani umesikia?
serious, mimi nawaambia mwanangu kitu ambacho
Wewe unataka
Ah.
kipo ndugu yangu, hamna, ndio ipo hivyo.
kuongea na huyu kanyaga hivi kanyaga hivi.
Iko. Oya mshikaji vipi?
Waje sana.
Poa poa, inakuwaje?
Ah, fresh mwanangu vipi?
Harakati vipi?
Sana mnabisha nini hapa?
Eh bwana, mimi nawaambiaje mzungu chai ananywa kwenye kapu lakini wanabisha eti.
Sasa wewe toka.
Katuokota, katuokota.
Ndio serious, mimi nawaambia eti
Wewe ngoja ngoja kwanza.
Katuokota.
mshikaji wewe unaamini vipi?
Kweli kapu lile mzungu anywe chai kapu lote ile.
Oya, kwani kapu unajua nini? Kapu tunajua nini?
Mnabisha muulizeni huyu jamaa hapa.
Sikilizeni kwanza.
Oya sikilize huyu sasa, tumsikilize huyu.
Hii kapu unajua nini? Mimi ninavyoelewa eh.
Kapu.
Tumsikilize huyu.
Kapu nyumbani lipo baba mama. Kila siku anatoka anaenda kubebea mboga mkuja nalo pale.
Yaani kapu tenga.
Si umeona akili zao zilivyo?
Cup ni Kiingereza, Kiswahili ni kikombe.
Sasa mlichokuwa mnabisha kitu gani? Huu ndio uboya huu.
Hamjasoma nini wazee? Hamjasoma eh?
Haya ndio madhara ya kukimbia shule.
Wewe nenda wewe.
Maboya hii.
Boya mwenyewe. Boya babako.
Oya mwanangu, tia mzigo ushaiva huo mwanangu.
Hapa tukausha kausha tumpokee.
Oya mpaka zitoe unga mshikaji.
Tulieni baba, mnanifokea. Haraka mzigo hapo.
Hiyo mbaya sana mzee.
Oya mwanangu, mchezo mimi nishawachinja huu mwanangu kitambo tu.
Chinja tuone, maneno mengi, chinja tuone.
Haina noma, mimi si ndo naanzisha.
Haya, chinja.
Tulieni, kweni wapole basi, au sio?
Weka baba, weka tuone.
Oya mimi naanza hii hapa.
Kama wakuchomoka hapa yupo tutaona.
Watia mzigo huo. Tia nini?
Twende na kisu hicho.
Hapo.
Twende na kisu, twende na kisu baba.
Fred, wewe changamka basi.
Poa, nyuma hiyo hapo.
Nyuma tena.
Wewe cheza.
Oya nicheze vipi mshikaji katoa nyuma hapo. Ah.
Katoa nani nyuma tena huyo?
Fred katoa nyuma, si ndo kakupa wewe?
Nani katoa nyuma?
Mshikaji si umetia nyuma hiyo, umerudisha mchezo.
Wewe bwana, wewe umetoa nyuma bwana, angalia hapo.
Poa, nani katoa nyuma mwanangu?
Hiyo kaweka nayo, wewe umetoa nyuma.
Poa, mnasumbua. Nani katoa nyuma mwanangu?
Oya.
Poa. Poa, nani katoa nyuma?
Oya, oya wewe tulieni basi, nyie vipi wadau?
Poa. Poa, nani unanibali
Oya.
Wewe mshikaji si
katoa nyuma mwanangu?
Wewe
mchezo mshikaji.
Poa, nyuma mwanangu poa.
ulitoa nyuma.
Poa. Unanibali mtoa nyuma mwanangu.
Ulitoa nyuma bwana. Wewe ndio.
Unanibali poa. Unanibali mtoa nyuma mwanangu.
Sasa jamani, nakumbuka jana kuna kitu niliwaelekeza hapa.
Ndio.
Nadhani kila mmoja ana kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo leo nitakuwa nauliza maswali kuhusiana na ambacho niliwafundisha jana. Ila leo kidogo nimekuja na system nyingine kama ambavyo mnamjua mwalimu wenu.
Ndio.
Leo kwamba atakayejibu swali vizuri ana zawadi. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini pia ambaye atakosa au atajibu tofauti, basi hiyo zawadi ataikosa. Kwa hiyo kwa atakayepata swali basi nitampa zawadi ya biskuti.
Ndio.
Hizo hapo kama mnavyoziona hapo mezani, au sio?
Sawa.
Sasa swali la kwanza linasema Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? Kacholi?
Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1932.
Pole sana. Twende Asala, tuambie Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961.
Makofi kwake tafadhali. Mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi. Shika zawadi yako hii hapa. Unakula biskuti. Okay. Vizuri, amejibu vizuri. Tunaenda swali la pili. Swali la pili linasema hivi, nguo inayotumika kubebea mtoto inaitwaje? Nguo inayotumika kubebea mtoto. Kacholi, unataka kujaribu tena vizuri?
Nguo ya kubebea mtoto inaitwa nguo ya mtoto.
Twende Asala, tuambie.
Nguo ya kubebea mtoto inaitwa mbeleko.
Makofi kwake tafadhali. Kwangu ukipata unakula nini?
Biskuti.
Unakula biskuti. Yaani leo ukienda vizuri unakula biskuti, au sio bwana?
Yeah.
Atakaenda vibaya tusilaumiane kwa sababu jana mimi nilishaelekeza vizuri na kila kitu ambacho nakiuliza leo jana nilikifundisha. Tunaenda swali la tatu. Swali la tatu linasema friji kwa Kiswahili linaitwaje jamani? Friji. Tunalijua friji?
Ndio.
Friji kwa Kiswahili linaitwaje? Linaitwaje?
Friji kwa Kiswahili linaitwa jeneza la wazungu.
Mama yangu. Tuambie Bwana Dafu, friji kwa Kiswahili linaitwaje?
Friji kwa Kiswahili jokofu.
Vizuri. Mpigeni makofi. Kwangu unakula nini?
Biskuti.
Unakula biskuti. Tunaenda swali la nne. Swali la nne linasema mnyama mkubwa kuliko wote anaitwaje? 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 Bwana Kacholi unajitahidi kweli. Jaribu tena bahati yako bwana, unaweza ukala biskuti. Tuambie.
Mwalimu, umesema
Mnyama mkubwa kuliko wote anaitwaje?
mnyama mkubwa kuliko wote hapa Tanzania
Ndio.
anaitwa dugudugu.
Mimi mwalimu.
Okay, sawa, tuambie anaitwaje? Mnyama mkubwa kuliko wote.
Mnyama mkubwa kuliko wote tembo.
Vizuri, makofi kwake. Kwangu unakula nini?
Biskuti.
Unakula biskuti. Kesho nitakuja na mshikaki, atakayejibu vizuri anakula nini?
Mshikaki.
Ya, kesho ni nyama choma. Sawa sawa.
Sawa sawa mwalimu.
Tunaingia swali la mwisho. Swali la mwisho linasema hivi. Wewe bwana kaanza kunyosha kidole, swali unalijua? Okay, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Jamani, swali dogo kama hili, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Wewe bwana unajaribu kupata hata swali moja tu. Maana wenzio wote wana zawadi mezani kwao, lakini wewe ndugu yangu huko, ngoja tumpe nafasi ya upendeleo maana swali ndo la mwisho. Alikuwa anaitwa nani?
Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa Mbunge.
Tuambie bwana Dafu, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Rais wa kwanza wa Tanzania Mizengo Pinda.
Mama yangu. Pole sana. Okay bwana, swali ndo la mwisho. Kwa hiyo mkikosa wote basi zawadi mmekosa. Swali ndo la mwisho. Tuambie bwana Asala, rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Unakula nini?
Biskuti.
Unakula biskuti. Makofi kwake tafadhali. Kwangu unakula nini?
Biskuti.
Unakula biskuti.
Mwalimu ona.
Wewe Kacholi, wewe Kacholi, wewe Kacholi, wewe njoo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.